Mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku tunapitia changamoto nyingi sana, hasa tunapotaka kujua namna ya kugeuza vipaji vyetu kuwa kazi. Tunataka tuvigeuze kuwa ajira, vipaji vianze kutulipa, vianze kuleta matokeo. Na ni changamoto kubwa ambayo wengi wanadhania kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Ila katika somo hili nitakukaribisha ili kwamba upate kujifunza jinsi ya kufanya kipaji kigeuke kuwa kazi au ajira. Karibu katika DailyWisdomseries ambapo unaweza kujifunza hekima ya kila siku na kupata elimu inayoweza kukusaidia kufikia viwango vya juu. Karibu. Kabla ya kufanya kipaji kuwa ajira, yako maswali nyeti sana ambayo unastahili kujiuliza. Ni maswali mawili makuu sana. Na swali la kwanza ni kama lifuatalo: kipaji changu kinaweza suluhisha tatizo gani kwanza hapa ninapoishi, na pili nje ya hapa? Ndugu unayenisikiliza katika somo hili, nataka tu nikukumbushe ya kwamba binadamu hawatulipi kwa sababu tu tuna vipaji. Hapana, wanalipa kwa sababu vipaji vyetu vinaleta suluhisho kwa matatizo fulani fulani. Kwa hivyo inaomba swali la kwanza ambalo ujiulize ni tatizo gani ambalo ninalisuluhisha kupitia kipaji changu. Kipaji changu kinaweza suluhisha tatizo gani hapa ninapoishi na nje ya hapa ninapoishi? Na swali la pili ambalo lazima ujiulize, mahitaji ya watu yanayoendana na kipaji changu ni yapi? Mahitaji ya watu yanayoendana na kipaji changu ni yapi? Unaweza ukaishi kwenye jamii au kwenye sehemu ambapo kipaji chako hakihitajiki. Ni vizuri ukipeleke mahali ambapo kinahitajika. Na hapo unaweza ukatafuta kujua wanaohitaji kile kipaji chako. Kuna watu hawahitaji kipaji chako sababu vipaji viko tu vingi sana, na kuna wale ambao hawatavihitaji vile ulivyo navyo. Na ikiwa hawatahitaji vile ulivyo navyo, ina maana hawatakulipa, kwa sababu mtu hawezi kulipia kitu ambacho hahitaji, kwa maana ya kusema hakisuluhishi tatizo lake. Sasa kwenye dunia yetu hii ujue kwamba kuna jaa watu walio na vipaji, ila wachache peke yake wanavijua vya kwao, kama zilivyoonyesha tafiti mwanzoni mwa masomo yetu kwa wale waliotangulia kufuata masomo yangu kuhusu mambo haya ya vipaji. Sasa na kwa mshangao, katika wale wachache wanaojua vya kwao ni wachache tu ndio wanaogeuza vipaji vyao kwa kazi, kwa maana ya ajira. Wamoja wanaweza kuimba, wanaweza kuchora, wengine wanaweza kushona mavazi wala kushona viatu, wengine wanaweza kuvibuni, wengine wanaweza kuwa seremala, walimu na wabunifu mbalimbali, ila wanakufa bila kuwa kile ambacho Mungu alikusudia wawe hapa kwenye hii dunia yake. Wapo sasa wanaotumia vipaji hivyo hivyo kwa kujifurahisha wengine, kwa kufurahisha wengine na wakaishia hapo hapo, ila wako wale ambao wanavigeuza kuwa ajira kabisa. Utajisikia vipi ikiwa utalipwa kwa kitu ambacho unachofurahia kukifanya, unachokiweza bila kutumia nguvu nyingi, unachokifurahia na kuona kwamba wewe kukitumia sio mateso? Utajisikiaje? Naamini utajisikia vizuri sana, kama vile ninavyojisikia nikilipwa kwa ajili ya kuzungumza kwenye semina au kwa ajili ya kutoa semina kama na hii, na wakati ninafanya uuzaji wa vitabu nilivyoviandika, najisikia vizuri sana. Na kama uko tayari kuanza safari hii, twende basi pamoja. Yako mambo sita unayoyahitaji unapotaka kugeuza kipaji kwa ajira. Mambo sita unayoyahitaji. Jambo la kwanza unalolihitaji ni taarifa. Jambo la pili ni matendo. Jambo la tatu ujuzi. Jambo la nne mawasiliano. Jambo la tano mahusiano, na jambo la sita mtaji. Labda utashangaa kwa nini Mwalimu Zakaria anasema mtaji ni kwa sehemu ya mwisho. Ndiyo, kabla ya mtaji huja taarifa, kabla ya mtaji huja matendo yako, kabla ya mtaji huja ujuzi wako, kabla ya mtaji mawasiliano huja, inaingia kazini kabisa. Kabla ya mtaji mahusiano huwa yanatangulia. Sasa nitaomba tujifunze moja baada ya nyingine. Mbinu ya kwanza ya kugeuza kipaji chako kwa kazi ni taarifa, kama tulivyosema. Naamini kwamba tayari wewe umeshajua vipaji vyako na unachohitaji ni kuvigeuza sasa kuwa ajira. Na kama bado hujavijua vipaji vyako, nitakusihi utumie njia mbili. Njia ya kwanza ni kufuata masomo yangu yaliyotangulia kwenye channel yangu hii hii, ukatafute masomo yangu yanayosema namna ya kugundua vipaji vyako. Na ikiwa njia ile haitakutosha, nitakusihi ununue kitabu changu kingine kinachoitwa Namna ya Kugundua Vipaji na Kuvigeuza kuwa Ajira.
Sasa tumesema ya kwamba ikiwa sasa we unajua kipaji chako umeshakigundua kabisa kabisa, kile ambacho nitakusihi sasa ukifanye, nitakusihi utafute taarifa. Taarifa unazitafuta wapi? Taarifa unazitafuta wapi? Taarifa kwa mara nyingi sana leo hii katika karne ya 21 taarifa tunazipata kwa njia mbalimbali, na nitakutajia tu njia sita za kupata taarifa. Njia ya kwanza ambayo utapata taarifa, na ni taarifa gani kwanza ambazo unazitafuta? Taarifa unazozitafuta, unatafuta kujua ni akina nani walio na vipaji kama hivi vya kwangu, au kipaji hiki nilicho nacho, ni akina nani ambao wana kipaji kama hiki cha kwangu, wanatumikaje, ni vyombo gani vinavyohitajika katika watu walio na kipaji kama hiki changu, wanafanyaje mazoezi yao, na hao watu ni wa aina gani, wanafanyaje ili kwamba wao walipwe kwa kipaji kile walicho nacho. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kutafuta taarifa ni kwenye vitabu na tafiti mbalimbali. Vitabu na tafiti mbalimbali vinaweza vikakusaidia kupata taarifa unazohitaji kuhusu kipaji chako. Mitandao ya kijamii na intaneti pia inakusaidia. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu, zungumza na wahusika katika nyanja yako. Yani usiwe kama umejifungia, tafuta taarifa, lakini pia shiriki semina. Shiriki semina kama vile njia ya nne. Semina ikiandaliwa sehemu yoyote, ikitaka kulipia, we lipia, inaweza ikakusaidia kupata taarifa. Fuata redio na runinga kwa maana ya televisheni ili kwamba upate taarifa unazohitaji. Na njia ya sita ni ushiriki makongamano na maonesho tofauti tofauti yanayoendana na vipaji vyako. Kwa kusoma vitabu, ukiangalia hata kwenye Biblia, kwa kusoma vitabu katika Danieli sura ya 9 fungu la 2, Danieli anasema nimeyajua hayo yote kwa kusoma vitabu. Sasa twende kwenye mbinu ya pili. Mbinu ya pili inasema matendo. Ukishapata taarifa iyafanyie kazi. Acha nikwambie kitu, hata uwe na nia njema zilizo njema sana tena sana ambazo hujaweka kwenye matendo, hazitakusaidia chochote. Matendo madogo madogo, tendo moja dogo, hata likiwa dogo namna gani, linashinda nia 1000 ambazo hazifanyi chochote. Na hapa ndipo utagundua ya kwamba Morgan MC Cole na Michael Lombardo na Robert Eichinger katika Center of Creative Leadership, tafadhali, Center of Creative Leadership, walifanya utafiti wao na wakaonesha ya kwamba kwenye utafiti ule watu hujifunza kwa vitendo kwa 70% na wanajifunza kutoka kwa wengine 20% peke yake. Ile 70% wanasema experimental learning, na ile kujifunza kupitia watu wengine wanaita social learning. Lakini pia katika kujifunza kunakotoka kwa maarifa rasmi katika muundo katika system zetu hizi za shule, wanasema ni kwa 10% peke yake ndipo mtu huwa anajifunza. Kwa hivyo unaona kwamba vile unavyovitenda kila mara vinaendelea kukukuza zaidi na zaidi. Kadiri unavyotenda ndivyo unavyokuwa. Endelea kufanya vitendo vidogo vidogo ambavyo vitakupeleka kwenye matokeo makubwa. Usibaki na taarifa ulizozipata, ziweke kwenye matendo. Mbinu ya tatu itakayokusaidia kugeuza kipaji kwa ajira ni ujuzi. Ukweli ni kwamba umepewa kipaji na ukweli ule haukufanyi kuwa na ujuzi unaoendana na kile kipaji asilimia zote. Hakimaanishi pia matendo vile vile. Unapokuwa na kipaji, ninachomaanisha ni nini? Kuwepo kwa kipaji katika maisha yako hakukufanyi uwe mjuzi katika nyanja ambayo ndani yake unataka kujiajiri kwa kule kuwa tu na kipaji. Haitoshi, kipaji peke yake hakitatosha. Ukishakuwa nacho itaomba sasa utafute ujuzi unaoendana na kile kipaji. John C. Maxwell alisema ya kwamba kipaji huwa hakitoshi, kinasindikizwa na vitu vingine. Labda ni kutolee tu mfano tu kidogo. Unaweza kuwa na kipaji cha kukimbia kama vile Eliud Kipchoge wa Kenya, ila ukakosa ujuzi wa kukifanya kuwa kazi na kuzijua au kutenda sheria za michezo ile ya kukimbia. Eliud Kipchoge ni Mkenya aliyevunja rekodi ya dunia kufanya mbio za marathon kwa mbio ya zaidi duniani kwa kukimbia chini ya saa 2 kwa mara ya kwanza. Na alizaliwa nchini Kenya kwa familia maskini. Alifaidi kipaji chake Kumpeleka shule ya msingi akiwa ni mdogo sana, lakini baada ya kugundua kuwa hiki ni kipaji, kukimbia kwake kule kilikuwa ni kipaji, alitaka akifanye kuwa ajira. Alichofanya baada ya kupitia hatua tulizozitaja hapo juu, kwa maana ya taarifa na matendo tofauti tofauti, alitafuta apate mkufunzi ambaye tunamuita coach, ambaye alimfundisha kanuni, sheria na mbinu za wakimbiaji. Huu ndio ujuzi aliyoukosa, ilimbidi sasa aupate, kwani bila huo hangeenda popote. Sasa fikiria, pamoja na kipaji chake, kama angerizika kuitwa mkimbiaji bora pale kijijini kwao na akarizika kutumia uwezo wake wa asili bila kutafuta ujuzi ili kipaji kiwe ajira kamili, maisha yangebaki kuwa ni yale yale. Hangeweza kujulikana ulimwenguni kama mmoja wa waliovunja rekodi kubwa za dunia hii kwenye michezo ya kukimbia. Sasa inaomba na wewe upate ujuzi ili kipaji chako kiwe ajira. Na Malcolm Gladwell ambaye ni mtafiti wa mambo ya mafanikio anasema ya kwamba mwanadamu anahitaji masaa 10,000 ya kufanya mazoezi ili awe mtaalam katika nyanja yoyote ile. Kanuni yake hii ya hours rule, kwa maoni yangu, sio kusema kwamba haiwezi kubadilika, kwa sababu inategemea pia aina ya hemisphere inayotawala ubongo wako na aina ya akili inayotawala kama tulivyojifunza katika masomo yetu yaliyotangulia. Sasa wako wale ambao watakao kuwa na kasi, yani spidi ya hali ya juu katika kujifunza, na wako wale ambao watakao kuwa na mwendo wa kasi mdogo sana, ila uzingatie kuwa huo ni wastani wa kati, na sheria kama ile ambayo anaisema Malcolm Gladwell uione kama inayoleta msisitizo kuhusu uvumilivu katika kujenga ustadi. Ili kupata ujuzi kwa kipaji chako zaidi na zaidi, ni vyema uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, fanya mazoezi ya makusudi. Usisukumwe na mtu ili upate kufanya mazoezi. Fanya mazoezi ya makusudi. Lakini kuna jambo lingine ambalo unaweza ukalifanya, ujifunze kutoka kwa wataalam, modeling experts. Angalia wataalam katika ile nyanja yako inayoendana na kipaji chako, ujifunze kutoka kwao. Naamini hiyo itakusaidia. Na wataalamu unaweza kusoma vitabu vyao, wale wataalamu walio wa ile fani yako, tafuta video za mafundisho yao ya hadharani, unaweza kuzipata kwenye tovuti zao, channel zao za YouTube na mitandao ya kijamii. Ingia kwenye semina zao, hao waliobobea katika kipaji chako. Na uwezo wa binadamu wa kujifunza kwa kuiga ni mkubwa sana, ila sio kuiga kisichokuwa sahihi. Jifunze. Unaweza pia kufanya hivyo kwa kujenga na kutafuta changamoto mpya. Unajiwekea challenge mpya mwenyewe. Unasema kama we ni mwandishi unaandika kurasa 2 kwa siku, unaweza kusema wiki hii nitafanya kurasa 5 kwa siku, nitafanya kurasa 6 kwa siku. Unajiwekea challenge nzito yenye uzito kabisa na challenge mpya mpya. Na unaweza kufanya hivyo kwa kujiandikisha kwenye mashindano ya kipaji chako. Jipime kwa kufanya miradi mikubwa mikubwa kuliko ulioizoea. Unaweza kujaribu kupima kila mara mbinu mpya zinazoendana na kipaji chako, na kuomba usirizike na hali yako ya sasa. Usiwe kama mtu aliyemaliza safari na hana haja ya kuendelea sana. Mafanikio ni mstari endelevu, sio nukta. Usirizike na ujuzi mdogo. Ukiingia kwenye mashindano ndipo utajua kuwa ulikuwa bado haujapata ujuzi wowote au kwamba umekuwa kwenye level gani. Na kadiri utakavyotaka kukuza kipaji chako na kukifanya kuwa ajira, ndivyo utakavyoona uhitaji wa ujuzi zaidi. Jambo lingine ambalo ulifanye, upokee mrejesho kutoka kwa watu ama feedback. Waulize watu maendeleo yako, wanaona ungeboresha wapi. Kwa mfano kama mimi hapa ninavyofanya video au ninafanya hizi lessons zangu, ninafanya haya masomo, ninapokea comment tofauti tofauti ili kwamba nipate kuboresha katika nyanja tofauti tofauti za masomo kama na haya. Usikose kupokea feedback za watu, zitakusaidia sana. Kuna falsafa ambayo ninaita falsafa ya kutoa funza. Unajua sisi tumekulia kwenye vijiji na tulipata taarifa au tulipata maarifa mengi sana kutokana na maisha kwenye vijiji. Kuna wakati ambapo watu walikuwa wanapata funza kwenye miguu, kuna wale watoto ambao wanafunza wengi sana. Sasa kwenye kila kijiji kulikuwa yule ambaye anaonekana kama vile ni Msamaria mwema, anayewasikiliaga huruma, anawaondoa wale funza kwenye miguu yao. Sasa ikitokea hukutoa wale funza we mwenyewe, yule Msamaria mwema akija atakuchukua, atakushika kwa nguvu zaidi sana ili ahakikishe kwamba uko salama, anatoa wale funza. Sasa kulikuwa desturi watu wanajaa pale, wanakuja kutazama, wakati mwingine inaleta aibu sana.
Na sasa ulikuwa huwezi kumwambia atawatoaje, kwa sababu wewe mwenyewe ulishindwa kuwatoa. Na kwenye safari ya mafanikio pia iko hivi. Unapoanza kugeuza kipaji chako kuwa ajira, anza kuangalia madhaifu yako wapi we mwenyewe tu, na uanze tu yaboresha kabla mtu hajakwambia. Kwa kuwa utakapoambiwa na watu watakucheka na wengine watakuona kama vile akili zako sio timamu kwa vile unavyovifanya. Mrejesho wa watu utakusaidia, lakini kabla watu hawajakurekebisha, jikague na ujifunze. Usiamue kujichelewesha mwenyewe, jikague kwanza na usijicheleweshe. Ukitaka kupata mrejesho wa kabla ya wewe kuanza na kutaka kuboresha kipaji chako, na kuomba tu urudi kwenye masomo yangu yaliyotangulia, utapata namna ya kufanya. Lakini kitu kingine cha kufanya, jenga mfumo wako wa mazoezi na nidhamu. Jiwekee tu mfumo, system yako ya mazoezi na nidhamu yako binafsi ambayo huwezi kuipita kando. Kwa mfano, mimi ninaweka nidhamu yangu ya kusema kila siku nastahili kusoma angalau dakika 30. Nasoma vitabu dakika 30 kila siku. Na hiyo ni nidhamu yangu ambayo nimejiwekea. Tengeneza ratiba yako ambayo utaiweka muda wa kufanya mazoezi kila siku bila kukosea. Na ukikosea ulipe zile saa za jana au kile ambacho ulistahili kufanya. Weka malengo madogo madogo pia, usitake kuwa bora mara moja, badala yake uende hatua baada ya nyingine. Utafikia ujuzi na ubora tu. Kimbiza tamaa mbali. Kimbiza tamaa mbali ili uwe mbobevu na kipaji kianze kukulipa. Unahitaji uvumilivu sana. Ukitaka kupata mapato au ubora wa haraka sana, utaanguka na watu watakukimbia sana. Unaweza anza kuchochea malipo taratibu kama alivyofanya rafiki yangu Chiza Joel ambaye kila mara nimemsema kwenye masomo yangu, fanya kwanza bila malipo, siku nyingine omba nauli, kesho nauli na chakula, hadi wakati maalum wa kuanza kuomba mshahara. Katika swala la nidhamu, jiandae kulipa adhabu. Kwa mfano, ikiwa nitoe mfano, ikiwa mimi niliamua wakati ninapoandika kitabu kuhusu mada fulani, nilijiwekea lengo la kuandika kurasa 5 kwa siku. Ikatokea siku ambayo sikuandika, siku ifuatayo lazima nitaandika kurasa 10. Hapo nimejipatia adhabu. Inanisaidia kusipokosea kwa nidhamu niliyojiwekea mimi mwenyewe. Kwa hivyo tafuta ujuzi, na ukitaka kupata ujuzi, jenga sasa mfumo wako wa mazoezi na nidhamu kama vile tulivyotangulia kusema, na taratibu kwa kufanya jambo lile lile kwa muda uliojiwekea, utajijenga na kukuza kipaji chako zaidi na zaidi. Tafuta elimu kwenye vitabu kwa waliotangulia kutumia kipaji sawa na kile cha kwako na wakafaulu kujiajiri. Waulize watu wakutolee mrejesho ili ujenge ujuzi wa maana. Mbinu ya nne ni mawasiliano. Kipaji hakitakufalia endapo hauna uwezo wa kuwaelezea watu uwezo ulio ndani yako na unachokifanya. Kama tulivyosema, utagundua kwamba kipaji chenyewe hakiwezi kutosha. Ufuatilie pia kujenga elimu katika mawasiliano. Watu watakuwa na haja ya kukusikiliza pale ambapo unaamua kugeuza kipaji chako kwa ajira. Sasa Dale Carnegie kwenye kitabu chake kinachoitwa How to Influence and Influence People anaeleza kuwa mafanikio katika biashara au taaluma yoyote ile yanategemea kwa asilimia 85 jinsi unavyoweza kuwasiliana na watu, kujenga mahusiano na ushawishi na ule uwezo wa kushawishi wengine, na asilimia 15 peke yake ndiyo inahusiana na maarifa ya kiufundi ulionayo. Hiyo ni sababu mojawapo ya zile zilizokuu kufanya wewe upate kujifunza mawasiliano ili kipaji chako kipate kuwa chanzo cha mapato. Ukitaka kujua vizuri zaidi, nataka uelewe kuwa kuna kitu ambacho haustahili kusahau. Katika kitabu cha Profesa Charles ambaye ni mtaalam sana katika chuo kikuu cha Texas, katika chuo kikuu cha Texas A&M University, ameandika kitabu chake kinasema Fundamentals of Selling. Anazungumzia tafiti ambazo zinaonyesha kuwa mawasiliano ya ana kwa ana yanajengwa na maneno na vitendo pamoja na ujumbe ambao sura yako inaitoa. Na anasema asilimia 38 ya ujumbe unaotoka au ule unaotaka uwafikie watu unatolewa kupitia namna unavyotumia sauti yako, kwa maana ya nguvu ya sauti, uzuri wake, kupanda na kushuka kwake, ujumbe, kivuli ambacho sauti hiyo inatangaza. Asilimia 38 ndizo zinazotoka, lakini asilimia 55 zinazobaki, Wakongo ndugu zangu tunasema 55 inayobaki ni kwa njia zisizotumia sauti wala maneno bali vitendo. Kwa hiyo 7% peke yake inayosalia inatolewa kupitia uchaguzi wa maneno utakaotumikisha kama vile vocabulary, grammar na vinginevyo. Kwa hivyo katika mawasiliano hakikisha kwamba unatumia sana sauti, vitendo tafadhali, unatumia vitendo kabisa katika kuwasiliana. Mawasiliano ni elimu ambayo unahitaji sana na unaweza kuitengeneza kwa kuboresha njia zifuatazo. Boresha uwezo wako wa kuzungumza kwa ufasaha, lakini pia uwezo wa kuandika ujumbe wako kwa ufasaha, uwezo wa kushawishi na kuuza. Hizo elimu zitendee kazi. Katika uwezo wa kuzungumza kwa ufasaha, nimeandika kitabu ambacho ni cha Kifaransa kinasema L'art oratoire dans ma bouche, formez-vous sur la prise de parole en public. Kitabu hiki kinawasaidia sana wengi sana ili waweze kuzungumza katika umati mkubwa na wazungumze vizuri kabisa. Lakini ninakusihi, kuna makosa ambayo lazima uyaepuke ili uwe mzungumzaji na msikilizaji mwenye mguso. Uepuke kukosa notebook, daftari ya kuandikia. Kukatiza mtu mwingine wakati anapozungumza, lugha ya mwili inayotangaza kutokujali anachosema mtu mwingine na mambo mengine kadha wa kadha katika elimu ya mawasiliano. Hayo unahitaji uyajue kabisa unapoanza kugeuza kipaji chako kuwa ajira. Sasa ninataka nizungumzie mbinu ya tano ambayo ninaita mahusiano. Kuna msemo ambao tunauzoea sana, unasema niambie rafiki yako ni nani nami nitakuambia wewe ni nani. Ni msemo unaopendwa sana. Huu msemo unapendwa sana na una umuhimu wake karibu sana katika kila jambo, sababu watu wanaokuzunguka wanaweza wakaathiri sana mwelekeo wa maisha yako na kazi unazozifanya kila mara. Sasa unapo kuwa katika mahusiano, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye. Jiunge na jumuiya zinazoendana na kipaji chako. Usifanye mahusiano na watu ambao hawatakusaidia chochote. Tumia mitandao ya kijamii kutafuta mahusiano kila mara yanayoendana na kipaji chako, lakini tafuta mshauri. Tafuta mshauri. Unapokuwa kwenye mchakato huo, yapo maswali ambayo ni ya maana sana kwa kila rafiki unayetaka kufanya urafiki naye au mahusiano naye. Ni maswali ambayo lazima ujiulize na ni kipimo chako kwa kufanya tathmini ya mahusiano yako. Na maswali yale nitapima kuyapitia kwa haraka ili upate kuyajua. Kitu cha kwanza, swali la kwanza ambalo lazima ujiulize unapoanzisha mahusiano, jiulize ni nini ambacho mimi nitatoa kwake au kwao. Hawa watu ambao ninaanza nao mahusiano ili nigeuze kipaji changu kwa ajira, ni kitu gani ambacho mimi nitatoa kwao? Au kama ni mtu mmoja, ni nini ambacho mimi nitatoa? Kumbuka kwenye dunia hii hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure kabisa. Inaweza kuwa ni kitu ambacho kinagusika au kisichogusika, labda ni mashauri, labda ni elimu, labda ni muda. Lazima kuwe kitu ambacho utatoa. Na hapa naomba usikose kupata kitu cha kutoa kwa yule ambaye uliye naye kwenye mahusiano. Swala la pili, ni nini ambacho ninapokea kutoka kwake au kwao? Ndiyo, kwenye dunia hii ndivyo ilivyo. Wewe unatoa na unapokea pia kutoka kwake. Na swali la tatu, ujiulize, nikivunja mahusiano haya au nikimpoteza mtu huyu, ninaweza kupata mtu mwingine wa kuchukua nafasi yake kwa haraka? Pamoja na hayo, nitakuomba sasa uone na kuwaangalia wale rafiki ulio nao kwa sasa na uwaweke kwa mzani. Na mzani gani? Mzani huu, nini ambacho mimi ninatoa kwa huyu rafiki yangu au kwa huyu mtu wangu wa karibu? Swala la pili, ujiulize ni nini ambacho ninapokea kutoka kwake au kwao. Na swala la tatu, jiulize, nikivunja mahusiano haya au nikimpoteza mtu huyu, ninaweza kupata mtu mwingine wa kuchukua nafasi yake kwa haraka? Ziko aina mbalimbali za mahusiano ambayo unahitaji kuwa nayo. Kwanza kama vile binadamu, pili kama mtu anayetaka kubadili kipaji chake kwa kama ajira. Na nitazungumzia hasa hasa aina za mahusiano zifuatazo. Aina ya kwanza ni mahusiano ya kibinafsi, personal relationships, na hizi ni mahusiano ambazo zipo kwa watu wawili au zaidi. Kwanza ninakuomba uelewe kuwa ni mahusiano ya karibu sana Yanashikilia mizizi yake kwenye uaminifu, ushirikiano wa kihisia pia. Na haya mahusiano yanaweza kuwa ni ya kifamilia, urafiki wa karibu sana, au mahusiano ya kimapenzi yanayojawa na ukaribu wa hali ya juu sana. Na yapo mapenzi yasiyokuwa na ukaribu wa hali ya juu, ndiyo yapo. Ndiyo, inawezekana mpenzi wako asiwe mtu wako wa karibu unapokuwa haumwamini tena. Na yale ndiyo yale mapenzi ambayo huwakutanisha tu katika kile kitendo cha ndoa na yakaishia hapo. Mara nyingi aina ya mahusiano ya ukaribu huanzia utotoni, na ndivyo asemavyo John Bowlby. Anasema ya kwamba huyu ni mtaalam katika saikolojia kwenye attachment theory. Ni kwamba njia tunayojifunza kupenda na kuaminiana hutegemea sana uhusiano wetu wa zamani na uhusiano ule tuliokuwa na wale waliotulea. Mahusiano ya aina hii inajumlisha ukaribu wa kihisia, uaminifu na uwazi, ile ambayo tunasema trust and openness. Mazungumzo ya kina cha juu, yani ya kilele kabisa, ile deep communication. Muda wa uwekezaji wa kijamii, time and social investment, muda unaopitiza na mtu unaonesha pia ukaribu ulio nao na mtu mwingine. Sasa katika kitabu chake cha Talent is Never Enough, huyu John C. Maxwell anatoa maswali ya msingi kwa kila mahusiano. Unapoanza kufanya mahusiano na watu, maswali hayo unaweza kuyatumia ili uelewe yule mtu uliye naye kwenye mahusiano ya karibu na namna anavyochukua mahusiano yenu. Swali la kwanza, jiulize, anafikiri nini kuhusu mimi? Swali la pili, jiulize, anafikiri nini kuhusu kesho yangu? Swali la tatu, jiulize, anaonesha tabia gani ili kunisindikiza wakati wa nyakati ngumu? Ni nini ambacho anachoniletea, anachoniongezea cha ziada? Kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye haamini katika uwezo wako ni sumu, wala kama ni mtu ambaye hataweza kufanya hivyo ni sumu kubwa zaidi katika safari ya mafanikio yako. Mtu ambaye haamini kwamba unaweza kuwa na kesho yenye mafanikio licha ya jitihada zako unazozifanya ni tatizo kubwa sana. Na mtu ambaye hawezi kukusindikiza na kukutia moyo katika nyakati ngumu hana muhimu mkubwa sana kwako. Miongoni mwa watu ninaowapatia heshima ni wale wanaoamini uwezo nilio nao ndani yangu na kunitia moyo kwa kunionyesha kwamba ninaweza, tena isiwe kwa unafiki kabisa. Sasa nataka uangalie kuna mahusiano ya kikazi pia. Mahusiano ya kikazi yanakusaidia ili kwamba upate kujua mahali ambapo palipo fursa. Unapokuwa na mahusiano ya kikazi na mtu mwingine, unaelewa mahali ambapo palipo na fursa, kwa kuwa wale unaowajua wewe unawaendea, wanaokujua wanakuita. Hao ndio wanaokuonesha mahali fursa ilipo. Na katika ile aina ya mahusiano ya kwanza tuliyosema huko juu, wanaweza nao wakakuonesha ilipo fursa. Mpenzi wako anaweza akakuonesha fursa ilipo, wanafamilia wakakuonesha fursa ilipo, ila ufikirie ubora wa fursa sahihi inayoendana na kipaji chako, kwa sababu sio kila fursa ni ya kwako. Kuna fursa zingine ambazo sio ya kipaji chako, waachie wenye kile kipaji. Na sasa unapokuwa na mahusiano ya kikazi, wafanyakazi wenzako, bosi na wafanyakazi wake, washirika wa biashara, wataalamu wa sekta moja, hawa wanakuonesha kile cha kufanya na wanakuonesha mahali ambapo fursa ilipo. Sasa ili ufanye mawasiliano au mahusiano mazuri, kuna vitu ambavyo nataka upate kuvijenga. Kitu cha kwanza, jenga mtandao na watu wa maana. Usifanye mtandao na watu kwenye notebook yako, kwenye repertory yako, kwenye simu yako. Usiweke watu ambao hawaendani na kipaji chako ikiwa unataka kugeuza kipaji chako kwa ajira, kwa sababu hawatakusaidia chochote. Na ukitaka kufanya mtandao mzuri, jiunge na klabu au vikundi vya taaluma yako. Kufuata na kushiriki mijadala ya wataalamu wa ile sekta yako inayoendana na kile kipaji chako. Tumia majukwaa ya kitaalamu kama vile LinkedIn na ushiriki makongamano na semina za kitaalamu. Unajua, ukishiriki kwenye semina ya kitaalamu, hata kama uwezo wako ni mdogo, lakini uliforce mpaka ukapata ile tiketi yako ya kuingia kwenye ile kongamano au kwenye ile semina, unaweza ukamwomba hata waziri namba, lakini kwa vile tu ulishiriki kwenye kile kikao, kisaikolojia inakuweka kwenye level moja na yeye. Sasa kitu cha pili, jenga mawasiliano yaliyo bora na watu wa mtandao wako.
Na utafanya hivyo kwa kujifunza kuboresha namna yako ya kuwasiliana, usikivu na mahusiano yenye heshima. Unatoa wakati fulani unatoa msaada wa kitaaluma kwa wengine bila kutarajia mshahara kutoka kwao. Na hiki kilinisaidia sana nilipokuwa chuoni. Kuna wakati fulani ambapo nilikuwa nawasaidia wanafunzi wenzangu kazi za shuleni pale, zile ambazo mwalimu anasema hizi mtafanya nyumbani, ninawasaidieni, tunatumika bila kutarajia kwamba kuna kitu chochote ambacho watakachonilipa. Na hii ilikuwa inanisaidia sana. Kutembelea wengine na kuwasiliana na watu mara kwa mara. Usiwe miongoni mwa wale watu ambao wanawaita watu kipindi ambacho wana mahitaji. Unamuitaga tu mtu kipindi ambacho unahitaji kitu kutoka kwake, sio vizuri. Fanya kutembelea wengine, waite wakati fulani fulani kwenye simu, jua tu hali yao. Unajenga mtandao wako na unajenga ukaribu. Sasa nataka uelewe hivi, katika mahusiano ya kikazi yanaweza kukufanya kipaji chako kiwe ajira, kwa sababu katika yale mahusiano utapata taarifa, wanaweza wakakupendekeza, lakini pia wanaweza wakakushirikisha. Utapata taarifa, fasi fulani kuna fursa, wanaweza wakapendekeza, wanasema mtu fulani, ikiwa unatafuta mtu aliye na kipaji kama hiki, watu wanaoweza kufanya vizuri katika nyanja hii ni mtu fulani, wanapendekeza jina lako. Na kuna wakati mwingine ambapo wanakushirikisha katika dili ya kwao, wanakushirikisha ili upate kuingiza kipato. Na sasa nitapendelea sasa sana tuingilie mbinu ya sita. Mbinu ya sita ni mtaji. Sasa kama nilivyotangulia kukuambia kwamba mbinu zenyewe zilikuwa ni sita na ya sita ni mtaji. Ya sita ni mtaji. Kuna aina mbalimbali za mtaji na kuna kama vile aina sita hivi za mtaji. Aina ya kwanza ni mtaji wa fedha, aina ya pili ni mtaji wa mali, physical capital, mtaji wa tatu ni mtaji wa rasilimali watu, human capital. Donc, unaona watu kama vile mtaji. Aina ya nne ni mtaji wa kijamii, kuwepo kwenye jamii fulani nao pia ni mtaji. Kuna mtaji wa kimaadili wala kiakili pia, intellectual capital. Lakini aina ya sita ya mtaji ni mtaji wa asili. Na sasa sitaki nizungumzie sana kuhusu mtaji wa fedha kwa sababu watu wengi wanafikiria sana kuhusu kuchuma fedha kwenye dunia yetu hii, lakini nikutangazie tu kwamba pesa ziko tu za kumtosha kila mtu, ila ni vizuri ujue mahali ambapo zimejificha, na ukiangalia vizuri utaona kama zimejificha katika aina hizi za mtaji ambazo nimetangulia kuzitaja. Na mtaji wa kifedha unaweza ukawa ni pesa zinazogusika au zile za kidijitali. Lakini kuhusu lile nitakualika usome kitabu changu kinachoitwa Dira ya Mfanyabiashara, nawe utapata mambo mengi zaidi. Sasa niseme kuhusu mtaji wa mali unaogusika. Aina hii ya mtaji inaweza ikawa ni vifaa vinavyotumika katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, kwa mfano jengo, mashine, gari au vifaa vyovyote vile. Kuhusu nukta hii, na wale walio na vipaji vya ufundi wanaweza wakaelewa kwa haraka, kwa sababu yuko fundi ambaye hahitaji pesa zake binafsi ili atumike. Anachohitaji ni vyombo tu na kipaji chake. Kwa mfano, anayechora anahitaji vyombo vyake vya uchoraji bila kuanzia kwenye majumba yanayomwomba afanye kwanza usajili na kodi na mengine mengi. Inawezekana ni aina hii ya mtaji wala rasilimali ndio ulio nayo kwa sasa, unaweza ukaanza na hiyo sasa. Aina ya tatu ya mtaji ni mtaji ambao ni rasilimali watu. Hapa watu ulio nao ni mtaji wako mkubwa. Watu walio na maarifa unayoyahitaji, ujuzi wa kutumika, uzoefu wa wafanyakazi unaoleta thamani kwa mradi. Ikiwa unayo kampuni au unataka kuianzisha, ufikirie kuhusu ni akina nani watakuwa ni wafanyakazi humu, lakini pia mafunzo yao na gharama yake. Ukiwa na wafanyakazi waliofunzwa vilivyo au vizuri sana, utapata pia matokeo mazuri zaidi. Makampuni mengi yanashindwa na watu walio na vipaji vikubwa wanataka kuanzisha mradi na wanashindwa kwa sababu tu hawakufikiria kuhusu watu ambao watakaotumika katika mradi wao. Huwezi kumlaumu mtu kwa kile ambacho unadhani kwamba anakijua. Usizani kwamba anajua. Hakikisha umezungumza naye kuhusu uwezo wake na kazi unayotarajia kupata kutoka kwake. Ikiwa hawezi kwa sasa, umfunze. Na hapo ndipo ujue ya kwamba kuajiri watu kulingana na vipaji vyao kunahitajika pia sana. Unaweza lipia malipo ya mafunzo yake au Unaweza ukamwikalisha na mkazungumza naye, mkakaa naye mkazungumza. Unaweza ukalipia mafunzo yake ili awe bora zaidi kama unavyotaka. Kufukuza au kuajiri mfanyakazi mwingine kuna gharimu sana, usifanye hivyo. Kampuni yako itapoteza pesa nyingi. Mfunze. Aina ya nne ni mtaji wa kijamii. Aina ya watu unaoishi ndani inaweza ikakusaidia kugeuza kipaji chako kwa ajira, kwa sababu wale unaoishi nao wana ushawishi mwingi kuhusu vipaji vyetu. Ukivunja wala ukiharibu mahusiano na mawasiliano, unaharibu mahusiano, unaharibu mawasiliano, utakuwa umepoteza kitu kikubwa sana. Kumbe basi huo ni mtaji wako ambao ufanye yote iwezekanavyo ulinde. Jirani, washiriki wa nyumba ya ibada unaoshiriki pamoja nao, hao wote ni bidhaa, ni mtaji ambao haustahili kuupoteza. Hao ni wateja wako wakuu. Unajua unapoanza na kipaji chako, hao ndio watakao kuwa wa kwanza kununulieni, wale unaoishi nao, majirani, wale ambao umesoma nao kwenye shule, wale mnaoshiriki nao kwenye ibada, wale mlio nao kwenye chama kimoja, hao wanakusaidia sana. Aina ya tano, mtaji wa kiakili wala wa kimaadili. Yako mali ya kiakili kama vile haki miliki, vitabu, chapa na nembo na mengineyo. Kitabu ni rasilimali au mtaji wa siku zote, na hata ukifa unaacha huo urithi. Nembo na programu za kompyuta, leseni, hataza ambazo tunaziita patent, hizo zote ni mtaji ambao si vizuri upoteze. Na aina ya sita ni mtaji wa asili, natural capital. Huu ni mtaji ambao wote tumeupata, ila matumizi yake wengine wameyafaidi sana. Fikiria anaotengeneza solar panel ambazo tunazitumia, alitumia mtaji ambao tunaita jua. Wale wengine wanatumia mvua ili kupata maji, wengine wanatumia misitu, udongo na madini. Hivyo vipo kwa kila mtu avitafutaye na kujua kama matumizi yake ni mtaji. Utaonyesha uwezo wako wa kuogelea pasipokuwa na maji? Basi haiwezekani. Kipaji chako cha kujua majina mengi ya miti na majani pasipokuwa na msitu, haiwezekani. Utaonyesha wapi uwezo wako wa kipaji chako cha kutengeneza umeme kwa kutumia jua kama jua lisipokuwepo? Hizo zote ni aina za mtaji. Unachotakiwa ni kutumia tu. Mungu ambaye ni mtoaji alitoa zamani, tatizo ni sisi watumiaji. Sijui wewe unafikiri ni mbinu gani ambayo itakusaidia kugeuza kipaji kwa ajira. Ninafurahi sana kwa sababu umefuata somo hili mpaka hapa. Inaonekana wewe una kipaji na unataka kukifanya kuwa ajira. Mimi nitafurahi kusoma kwenye comment ili nipate angalau mawazo yako mawili matatu kuhusu ni namna gani ambavyo tunaweza kugeuza kipaji kuwa ajira. Kwa namna yangu nimetoa mchango wangu kwa ulimwengu siku ya leo, na ninaamini ya kwamba wewe pia utatilia maanani mambo haya ambayo tumejifunza. Tukutane kwenye kilele cha mlima wa mafanikio. See you. Lakini jifunze.